Wamefanikiwa, lakini mafanikio yao si ya Mungu, wanaabudu miungu. Hizo ndizo siku zilikuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Zinaa ilikuwa wazi, zinaa ilikuwa haifichiki, zinaa ilikuwa ni kitu cha kawaida. Mtu kuoa wake 5, mtu kuoa wake 20 haikuwa kitu cha kigeni, walikuwa wanafanya. Dhambi kwao ilikuwa ni chakula. Dhambi kwao ilikuwa ni chakula. Ulevu, anasa kwao ilikuwa ni chakula. Kiburi na madharau kwao ilikuwa ni chakula. Dhuluma ilikuwa ni chakula. Lakini Mungu kwa sababu ya Lutu alikuwa ameaidia, amepanga kuharibu mji ule. Maandiko yanasema hiyo siku Mungu akatumana hao jamaa wawili wakabishana na Lutu pale mlangoni. Wale majamaa wawili wakanyosha mikono yao wakavuta Lutu ndani, wakafunga mlango. Wale watu wakakasirika. Kesho asubuhi Lutu akaambiwa, wewe na watoto wako wawili, wewe na mke wako tokeni, maana Mungu ameanza kuharibu hii nchi. Mungu amewekea hii nchi kuiharibu kupitia tanuru la moto. Maandiko anasema asubuhi na mapema ilipofika, Lutu na mke wake, Lutu na watoto wake wawili wakaanza safari kuenda kutoka katika mji ambao ni mji wa Sodoma na Gomora, ili kwamba wasiharibiwe, maana hao ndio tu peke yake ambao Mungu aliona ni wenye haki. Hao tu peke yake ndiye Mungu aliona wanafaa kuokolewa, huruma za Mungu zinafaa haziwafikie. Maandiko anasema hapo, tumesoma mstari wa 16, Lutu alipokuwa anakawia kawia, Lutu alipokuwa anachelewa chelewa, yeye na mke wake na binti zake wawili wakashikwa mkono wakatolewa. Leo nimekuja kuambia mtu, wacha kukawia kwa dhambi, masaa ya kulewa yameisha. Wacha kukawia kwa usherati, masaa ya usherati yameisha. Wewe jiangalie mwenyewe miaka yako, wale wote ambao wako chini yako, wale wote ambao ulizaliwa nao, wa rika lako, wameolewa, wanalea, eti wewe bado ndo unakula anasa, eti wewe bado ndo unajidai wewe ni slay queen. Masaa yamekwisha. Nasema masaa yamekwisha, masaa ya pombe yameisha, masaa ya anasa yameisha.
Amen.
Leo Mungu anakumbusha watu masaa ambayo tunaishi si masaa ya kufanya anasa. Siku ambazo tunaishi sio siku za kuabudu miungu, siku ambazo tunaishi sio siku za kupambana, za kuketi katika hali mbili. Unasema unatumikia Mungu na bado uko na miungu. Masaa yamekwisha. Make up your mind.
Hallelujah.
Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Wakaambiwa, wakashikwa mkono, wakatolewa kwa mji, mji ambao ulikuwa umewekewa tanuru la moto, mji ambao ulikuwa umemchukiza Mungu. Leo nimekuja kwa sauti yangu, leo nimekuja kwa sauti yangu, nitoe mtu katika huo mji, huo mji wa Sodoma ambao umekawia, ghadhabu ya Mungu iko karibu na wewe haujui.
Amen. Hallelujah.
Huo mji wa Sodoma na Gomora, unaweza ukaniambia mchungaji, asiko Sodoma na Gomora, aniko Kitui, asiko Sodoma na Gomora, niko mtaa wa Kitui, nilitinia Kitui na naishi mtaa wa pale kwa Mukisi. Ni vipi unaniambia mchungaji, aniko Sodoma na Gomora? Ala asha, unaweza ukawa hapa Kitui, lakini matendo yako yanafanana na Sodoma na Gomora.
Amen.
Matendo yako, dhambi zifanyazo, machukizo yafanyayo, wanafanana na Wasodoma na Gomora. Hauna tofauti wewe na Sodoma na Gomora. Kuna watu Sodoma na Gomora yao ni nyumba zao, huwaoni mchana huko wakilewa, lakini ngoja usiku wanaleta vitu ndani ya nyumba. Hawaoni mchana huko wakifanya mambo ya machukizo, lakini ngoja usiku wanaenda Sodoma na Gomora.
Wanaenda kwa wachawi na waganga, wanaenda kwa wachawi na waganga wakiulizia kwa habari ya nyota zao. Wacha kuliwa pesa zako, toka Sodoma. Tumekuletea Mungu, toka kwa huo mji. Huo mji Mungu amewekea akiba ya kuharibu.
Ndio.
Toka kwa huo mji. Umekawia sana, umekaa sana, unahangaika sana. Ndiyo, Sodoma ni nzuri kwako, maana unapata nasa, unapata starehe, lakini hapo hakuna amani. Kwa nini ukawie mahali hakuna amani? Leo nimekuja kuambia mtu, maandiko anasema kwamba Yesu waja, Yesu waja, na ole wako wewe ambaye utapatwa bado hujatoka kwa mji. Ukipatikana kwa mji ambao ni wa Sodoma na Gomora, uharibifu wa Bwana, huruma za Bwana hazitakufikia. Mungu amenituma leo niambie watu wa mji huu, tokeni kwa mji ambao ni wa anasa, tokeni kwa mji ambao ni wa ulevi, tokeni kwa mji ambao haumpendezi Mungu. Matendo yenu yanachukiza mbele za Mungu. Mungu ameangalia mji huu, anatamani kuokoa mama, anatamani kuokoa wazee, anatamani kuokoa watoto, anatamani kuokoa hata vijana, lakini vijana wamekatalia na dini zao, vijana wamekatalia na anasa zao, vijana wamekatalia na miguka, vijana wamekatalia na mademu zao. Bibi ya Lutu huenda ikawa naye alikuwa na majamaa zake kule, maana walipokuwa natoka, maandiko yanasema walipewa masharti, usiangalie nyuma. Bibi ya Lutu alikuwa na mpango wake wa kando, akasikia akiitana, oya, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Akageuka nyuma, akageuka kuwa
Jiwe la chumvi.
jiwe la chumvi. Utakapotoka kwa huo mji, usisikie sauti za uharibifu wao.
Amen.
Usisikie watakachokuambia. Bibi ya Lutu huenda ikawa alikuwa na mabeshe zake pale ambao aliwapenda. Huenda ikawa alikuwa na mabeshe zake ambao hakutaka kuachana nao, ndio maana aliangalia nyuma. Hiyo hii inakuaminia neema. Unapotoka kwa mji usiangalie nyuma, usiangalie nyuma. Nyuma kuna hasira ya Mungu, nyuma kuna ghadhabu ya Mungu, nyuma hakuna amani. Kule unaenda ndio kuna amani. Angalia mbele, mbele na Yesu, mbele na imani, mbele na maombi, mbele na kile Mungu amekuitia. Angalia mbele. Geukia jirani yako mwambie angalia mbele. Mchungaji wa Sasa TV anasema tazama, tazama mbele. Kwa hivyo leo nimekuja kukukumbusha tazama mbele. Mbele ndio kuna msalaba wa Yesu. Mbele ndio kuna huruma zako. Mbele ndio kuna hatima yako. Mbele hapo ndipo mwanakondoo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako yuko hapo, ukimwamini utasamehewa. Mbele ndio kuna nyoka ya shaba imeinuliwa. Yeyote atakayeamini hiyo nyoka ya shaba hatakufa kama wengine. Angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele.
Amen.
Toka kwa mji, angalia mbele. Umekosa maendeleo kwa sababu ya mmoja ambao umeketi ni mmoja ambao ni wa uchawi. Toka kwa huo mji. Umekosa kufanikiwa, sio kwamba bidii una. Uko katika mji unatembea na mairizi kwa mifuko yako. Kuna wallet za watu hapa ukiokota, kile kitakuonyesha huyo mtu ni yale mambo ambayo utaona kwa ID yake. Utaona kitambulisho chake na utajua huyu ni babake fulani. Lakini hicho kitu utakachoona hapo, hutakuwa na uwezo wa kumchukulia hiyo wallet umpelekee, maana hayo mambo umeona hapo, huyu jamaa bado hajatoka kwa mji. Wengine mko makanisani, aliko Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Manukaso, lakini hamujatoka kwa muji, muko makanisani munarukaruka, lakini bado hujaachana na boyfriend ambaye munakulana kila Jumamosi mpaka mkulani, alafu nakuja kanisani. Toka kwa muji wewe, nasema toka kwa muji. Umeoa lakini bado una kampando wa kando umeweka.
Hallelujah. Wakako.
Ako kampango wa kando ni kamuji yako.
Kabisa.
Toka kwa muji.
Yes.
Unasema umeokoka lakini bado unastuaga. Wengine ni wanamuziki. Mwanamuziki mwingine alikuwa miaka nyuma kwa kanisa fulani huko Kongowea. Huyo jamaa alikuwa anacheza keyboard. Jumapili akija anacheza keyboard mpaka uone ni kama aliamkia kutoka mbinguni akashuka duniani. Nikaja nikafuatilia mambo yake. Kumbe huyo jamaa kabla haja kanisani kucheza keyboard, anaenda mahali anajificha, anafukiza moshi, anavuta bangi. Akija kanisani macho makavu, anachapa keyboard, macho makavu hivi. Unatembelewa pendo, nasema tumemwona Bwana, Bwana ametutembelea. Basi huyu ndiye, huyu ni Jerry, huyu ni Jerry, huyu ni Jerry. Kumbe si Jerry, ni bangi.
Rangi wachakula.